Asubuhi maridadi sana, asubuhi ambayo ninaamini kwamba mtazamaji wangu umeweza na kuamka ukiwa umebarikiwa, umeweza na kuamka ukiwa unajitamkia mema, umeweza na kuamka ukiwa unajitamkia tu baraka za Mwenyezi Mungu. Maana kile ambacho umeweza na kukitamka kupitia kinywa chako, kupitia ulimi wako, utaweza na kuona kwamba kinatimia katika maisha yako. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo naamini kwamba litaweza na kukubariki kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Basi karibia katika runinga yako ili tukaweze na kunyunyiziwa hizo baraka tukiwa pamoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo, nikitumai ya kwamba Mungu amekulinda, amekuinua, amekuwezesha kuamka siku ya leo ukiwa na nguvu, hata kama hujafikia yale yalikuwa mawazo yako. Ninajua ya kwamba Mungu anatuwazia mema asubuhi ya leo. Basi ninakukaribisha tunapoanza siku ya leo, tukaanze na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu ambazo zitatuwezesha kutenda makuu siku ya leo. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru, tunainua jina lako Mfalme, tunakuheshimu ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Unastahili, unastahili kupokea sifa na utukufu. Baba, tunanyenyekea kwako asubuhi ya leo na kuungama dhambi zetu ili ukapate kutusamehe. Na tunapoanza siku hii ya leo, Mungu wetu, tunakuinua, tunakuhitaji ili Baba ukapate kutembea nasi. Tunakuita Mfalme ili Baba ukatushike mkono, ukapate kutembea nasi siku ya leo. Yale ambayo ni magumu na ni mazito, asubuhi ya leo tunakuhitaji ili Bwana ukapate kututengenezea njia. Wewe ni Mungu ambaye haufananishwi. Wewe ni Mungu ambaye unatenda yale wanadamu hawezi kutenda. Kwa hivyo tunakuhitaji tunapoanza siku ya leo. Baba wa mbinguni, ukapate kuanza nasi, ukapate kututangulia. Ukituongoza tutaweza kushinda, tutaweza kuenda mbali. Kwa hivyo Mungu, tunakuhitaji asubuhi ya leo ili Baba ukatutangulia katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu tumeomba, amen. Neno la Mungu tutalipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni hiyo ya 3 mstari wa 4 kuendelea na mbele. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akashika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Basi ndugu mpendwa, asubuhi ya leo haya maandiko tumeyasoma kupitia kwa Matendo ya Mitume sura ya 3. Tunamuona Petro na Yohana wakati walipokuwa wakienda hekaluni kusali. Katika lango la hekalu walimpata kiwete ambaye alikuwa anaishi pale pale. Watu wa nyumbani walikuwa wanamleta mahali pale ili apate kupokea msaada kutoka kwa wale ambao watakao kuja katika hekalu. Asubuhi ya leo neno la Mungu linatuhimiza na kutusaidia sana Na kutuambia ya kwamba msaada wa Mungu ni wa milele, bali msaada wa mwanadamu ni wa muda. Huyu mwanadamu alikuwa anaishi pale pale. Huyu kiwete alikuwa anaishi pale akigojea msaada kutoka kwa wale ambao watakuwa wakiingilia katika lango la hekalu. Lakini siku moja kukatokea watumishi wa Mungu, Petro na Yohana, wakienda hekaluni, na akiwatazama akaona ya kwamba wataweza kumsaidia kama jinsi alivyokuwa anatarajia kutoka kwa wale ambao wanaingilia katika lango la hekalu. Lakini Petro akamwambia ya kwamba sisi hatuna msaada kama vile unavyotarajia. Akamwambia ya kwamba Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Asubuhi ya leo kuna mtu ambaye unatarajia kupata msaada kutoka kwake, lakini huenda siku ya leo hataweza kukusaidia. Siku ya leo hataweza kukusaidia kama siku ya jana na juzi, na utaweza kuvunjika moyo kwa sababu hatakusaidia. Ninaenda kukuambia ya kwamba msaada wa Mungu ni wa milele. Petro na Yohana walipofika mahali pale, walimpa msaada wa kudumu. Alipowaangalia aliona ya kwamba watamsaidia, watampa msaada, lakini wao walikuja na msaada wa kipekee. Asubuhi ya leo Mungu anao msaada wa kipekee. Mungu ataenda kukusaidia kuliko vile wanadamu walivyokusaidia jana na juzi. Aliwaambia ya kwamba katika jina la Yesu simama. Kiwete akasimama. Asubuhi ya leo wewe ambaye unangojea msaada kutoka kwa watu, elewa ya kwamba siku moja watakosa, siku moja hawatakusaidia, siku moja watakuachilia, lakini msaada wa Mungu utakupeleka mbali. Walipomwombea huyu kiwete aliweza kusimama. Walipompa jina la Yesu, walipomtamkia Yesu, alisimama na akatembea. Na kutoka siku ile kiwete hakuweza kurudi mahali pale kupokea msaada, bali aliweza kujitafutia yeye mwenyewe. Asubuhi ya leo kubali kupokea msaada kutoka kwa Mungu, kwa maana msaada wa Mungu ni wa milele. Msaada wa Mungu ni msaada ambao udumuo milele. Kwa hivyo asubuhi ya leo inuka na upate nguvu na utembee kwa imani, na utaweza kupata msaada wa Mungu, utaweza kupata ushindi wa Mungu. Mtazame Mungu. Petro alimwambia kiwete, tutazame sisi, tutakupa jina la Yesu aliye na nguvu na uwezo. Kwa hivyo asubuhi ya leo usitazame watu, tazama Mungu, tazama Kristo, na ataweza kukupigania, ataweza kukusaidia, atakupa msaada utakaodumu katika maishani mwako. Ndugu, mtazame Yesu, usitazame watu. Msaada wa watu ni wa muda, msaada wa Mungu unadumu, msaada wa Mungu ni wa milele. Kwa hivyo amka siku ya leo, mtazame Mungu, usiwatazame watu, usitazame mtu aliye na mamlaka katika ulimwengu huu, kwa maana msaada wake ni wa muda. Tazama Yesu na utaweza kufika mbali. Mungu atubariki, Mungu abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante, ni kwa sababu unatupenda, unatujali. Mungu uliyemjali kiwete ambaye alikaa siku nyingi akipokea msaada kutoka kwa wanadamu, na siku ikafika ukaweza kumuinua, ukampa nguvu ya kuinuka na kutafuta mkate wa kila siku. Tusaidie sisi Mungu, tunahitaji msaada wako, tunahitaji kuinuliwa nawe, tunahitaji nguvu kutoka kwako, kama jinsi ulivyomuinua kiwete. Tuinue Yesu ili tukaweze kushuhudia mambo ya ajabu.
Na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Ndugu, tembea na Yesu, mtazame Yesu na utaweza kukipokea kile ambacho unakihitaji siku ya leo. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Msaada wa binadamu ama wa mwanadamu ni wa muda tu, ni wa muda tu. Na ndio sababu hata neno la Mwenyezi Mungu iliweza na kutuelezea mahali pengine kwamba yule ambaye anamtegemea mwanadamu amelaaniwa hata sasa. Sijui wewe unamtegemea nani? Sijui wewe unamwamini nani? Binadamu ni yule ambaye anaweza na kukusaidia kwa siku ya leo. Kesho hata tusiseme tu hata siku ishe. Tusiseme hata kesho. Yaani siku ikiendelea na kuisha utakuwa unaweza kuwa umetangazwa kila mahali. Kesho umwendee tena, anaweza kukwambia kwamba mimi nimechoka. Maana binadamu ni binadamu. Binadamu ni yule ambaye hata simu unaweza na kumpigia akasema kwamba huyu amenizoea sana. Huyu anataka tu kunielezea zile shida zake. Huyu anataka tu kunikopa. Huyu anataka tu hiki na hiki kutoka kwangu. Na mimi sio shirika tu la msaada mimi. Hapana, mimi sio Red Cross. Nimechoka na yeye. Lakini Mungu mwenyewe, tukimtegemea Mungu hawezi akachokeshwa na sisi. Mungu hawezi akasema kwamba amechoka na wewe. Mungu hawezi akachoka. Mungu hawezi akaanza na kuhesabu nilikusaidia hiki na kile. Mungu hawezi akafika mahali akasema kwamba huyu simuhitaji hata mbele yangu. Huyu hata maombi yake siyataki, maana amekuwa akiomba kila dakika. Maana Mungu ni baba yetu. Mtazamaji wangu, si tumtegemee tu Mwenyezi Mungu, yule ambaye hawezi akachoka kwa sababu yetu. Yule ambaye hawezi akasinzia ni kwa sababu yetu mchana usiku. Kila wakati anatuangalia. Kila wakati yuko tayari kabisa ili akaweza na kutusikiliza na akaweza na kukutendea. Tuendelee na kuamini huyo Mwenyezi Mungu. Tutoe matumaini yetu hata na kumtegemea mwanadamu. Maana binadamu ni binadamu. Tuzidi na kumtegemea Mwenyezi Mungu ili tukaweze na kuona kwamba anatenda ni kwa sababu yetu. Familia yako, kazi yako, hiyo biashara yako, kila kitu ipiane tu mbele za Mwenyezi Mungu na umtegemee kwamba ataweza na kuonekana ndani ya maisha yako, ataweza na kuonekana katika chochote kile ambacho huwa unakifanya katika maisha yako. Pastor, barikiwa sana kwa sababu ya ujumbe mzuri, kwa sababu ya onyo nzuri. Mungu aendelee na kukuinua, Mungu aendelee na kukubariki. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema, na neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Shalom.